2 minutes.
Dakika 2.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Oh, Holy Ghost. Oh, Jesus.
Yesu.
Father, revival is not a statement.
Baba, uamsho sio tu tamko, lakini Bwana,
But dear Lord, revival is an impartation.
uamsho ni kupandikiziwa katika hili saa.
At this hour, begin to move upon your people now.
Anza kutembea katikati ya watu wako sasa hivi.
Listen, let us do this very quickly.
Tufanye hii kwa haraka sana.
These are the things I'm hearing in the spirit.
Hivi ndio vitu navisikia katika roho.
You are there and you operate with the gift of healing.
Uko hapo na unafanya kazi katika karama ya kuponyaji.
Or you are there and you have a gift upon your life.
Na uko hapo lakini una karama ya Mungu kwenye maisha yako.
Or you are there, you know you have a calling and a ministry in your life.
Na unajua umekaa hapo kwamba una wito na huduma katika maisha yako.
Run quickly to the altar.
Kimbia haraka mbele sana.
The Holy Ghost is about to set you on fire.
Roho Mtakatifu anakaribia kuwasha katika moto.
We are here to release an army.
Tuko hapa kuachilia jeshi.
I say we are here to release an army.
Tuko hapa kuachilia jeshi.
It cannot be business as usual.
Haiwezi kuwa biashara kama ilivyo kawaida.
Mlima wa moto.
Mlima wa moto,
The days of signs and wonders are coming back.
kwamba siku za ishara maajabu zinarudi tena katika mlima huu, na wanaume wataponywa na walio wafu watafufuliwa.
On this mountain, the sick will be healed. The dead will be raised. Blind eyes will be opened. Deaf ears will be opened.
Masikio ya viziwi yatafunguliwa na macho ya vipofu yatafunguliwa.
Blind eyes will be opened. Prophetically, munaitwa mlima wa moto.
Kinabii unaitwa mlima wa moto, na natangaza
And I declare that shall be your identity.
hiyo ndio itakuwa utambulisho wako.
The fire of God will never run out.
Moto wa Bwana hautapungukiwa na kuzima.
Those that are standing here, lift up your hands.
Wao mnaosimama hapa, inueni mikono yenu juu zaidi ya vichwa vyenu.
There are three things that are going to happen.
Kuna vitu vitatu vinaenda kutokea.
Number one, there are people that lost it.
Namba moja, kuna watu waliopoteza.
Just hold on the keys. Shikilia.
Kinanda kipige kwa chini kidogo.
Kuna watu ambao walikuwa wanatembea na vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini ni kama vipawa hivyo vilipotea. Karama hizo haziupo tena. Lakini siku ya leo kuna urejesho. Kuna urejesho. Kuna watu ambao walikuwa wanatembea katika ndoto. Watu walikuwa wanatembea katika uponyaji. Watu walikuwa wanatembea katika utabiri. Walikuwa wanatabiri na mambo yanatendeka. Watu ambao walikuwa wanatembea katika maombi. Hii ni siku ya urejesho na ufufuo. Naona zile nguvu ambazo zilikuwa juu yako na kiwango kingine kikikurudia sasa. Watu walikuwa wanaguza viwango katika anga za kiroho. Asubuhi ya leo kuna urejesho wa vipawa, kuna urejesho wa neema ambazo zilikuwa zimeachiliwa. Sijui kwa nini, lakini nasikia kuna mtu ambaye alikuwa anatembea katika uponyaji. Siku ya leo mikono yako inapokea moto mpya. Kuna nguvu zinazoachilia. Hiyo mikono itawekelewa na saratani itapotea. Sauti ya Jehova inasema kuna karama, kuna vipawa, kuna neema ambazo zinaachiliwa sasa. Ya pili, kuna watu walio na huduma ndani yao, huduma zilizolala, huduma zilizopigwa, watu ambao wanajua kabisa kuna wito, lakini kumekuwa na uoga, kumekuwa na vita. Wakati huu nguvu za Roho zinaachiliwa juu yako, zinaachiliwa juu yako. Pokea, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. La tatu ambacho linatendeka, kuna moto unaachiliwa. There is a fresh fire.
Hey! Kuna moto mpya.
Kuna moto mpya ambayo unaachiliwa katika kanisa hii.
Yes. Yes.
Moto wa maombi, moto wa maombi.
Yes.
I kept on hearing
Yes. Naendelea kusikia
the spirit of prayer.
roho ya maombi.
Ninaona kikundi cha kina mama ambalo ni kikundi cha waombezi. Sijui walipo, lakini Roho wa Bwana anajua popote mlipo. Kikundi hicho cha kina mama waombezi, popote mlipo, kuna nguvu mpya inaachiliwa. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia nawaachilia Aroni na Hur, hawa ndio watakaoshikilia mikono ya mama bishop popote kikundi hiko chiko. Jehova, achilia neema hiyo, achilia neema hiyo, achilia neema hiyo sasa. Kayabasha talabosata reka nama sepalia sabaya zele shetoria imbaradozia labaya shata. Nisikize sasa. Listen.
Sikiliza.
Nisikize.
Sikiliza.
Weka mikono yako juu. Funga macho yako. Kuna vitu hata usishinde ukiomba, pokea sasa. Kuna vitu ambavyo Mungu huachilia, na sio kwa sababu ya maombi yetu, ni kwa sababu ni vipawa vya neema, si kazi zetu. Na sasa hivi kuna vitu vinavyoachiliwa kutoka mbinguni. Sasa hivi kuna watu wanaanza kuhisi moto katika tumbo zao. Hiyo ni karama ya maombi. Popote ulipo kuna moto unaachiliwa, tumbo ya maombi inafunguliwa. Sasa hivi moto wa maombi unaachiliwa, moto wa maombi unaachiliwa, vinywa vinafunguliwa. Popote ulipo kuna watu wanahisi moto ndani ya mikono yao, wengine wanahisi moto juu ya vinywa vyao, wengine wanahisi moto juu ya masikio yao, wengine wanahisi moto juu ya miguu yao. Kuna ubatizo wa moto, kuna ubatizo unatendeka. Jehova anainua makuhani, anainua wanajeshi, jeshi ambalo litakalosimama nyakati hizi za mwisho. Popote ulipo, wacha moto huo uanze kuteketea sasa.
Sherebo sata baba.
Shala shakatola baha.
Yes, adariba sata.
Zela maro kotoyaba.
Makapaderere shata.
Zalira kompalia sabaya.
Ate kopa adesh.
Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Watu wanarejeshewa sauti. Watu wanarejeshewa rank zao katika anga za kiroho. Watu wanarejeshewa operation zao. Chochote ambacho kilichukuliwa, nyota ambazo zilikuwa tampered with, huduma ambazo ziliterminatiwa, siku ya leo pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea urejesho katika jina la Yesu. Shatalabababosha.
Ribakasakata. Ramakosokoto robo kaseketa rabaka.